Wewe mwenyewe ulikuwa una mpango ukae EastAfricaRadio labda mpaka 2040. From nowhere 2024 au 2025 unashangaa ndoto yako imekatishwa. Unaweza ukaona ilivyo ngumu sasa, kwa sababu mtu amekuharibia kabisa, yani amekutoa future yako, hatima yako anaiharibu kwa sababu yeye ya maslahi yake binafsi. Kwa hiyo jamani, ni ngumu na inahitaji neema ya Mungu kweli kweli kusamehe mtu aliyekusaliti, sio rahisi.
Kumsamehe msaliti. Haya.
Matokeo ya usaliti waga ni maafa, na usaliti ndio uasi.
Ndo ndio.
Yes, kabisa, ikogo hivyo. Historia inaonyesha kwa wale ambao wamesoma dini labda upande huu wa Kikristo.
Tuna yule Yuda Iskarioti.
Tuangalie kabla ya Yuda alikuwepo Mwenyezi Mungu mwenyewe akawaumba viumbe viwili, malaika wawili ambao ni Kristo pamoja na Lucifer. Kabla Lucifer hajawa shetani alikuwa ni malaika wa mwanga, si ndio?
Okay.
Wanuru alipendeza, alivutia
Lakini wa mwanga, yes, alikuwa na vipaji vyote hivi. Lakini Lucifer bwana alikuwa anatamani kupata ile nafasi ambayo alikuwa nayo Kristo kwanza, kabla ya Mungu.
ya Mungu.
Kristo mtoto mwingine wa Mwenyezi Mungu, si ndio? Mara ya kwanza nilisema usaliti ni process. Alichokifanya Lucifer, alikaa na malaika wengine kuwapandikiza kwamba nyie, mimi hapa naona kabisa kwamba mimi ninastahili zaidi ya huyu Kristo na mimi nina uwezo wa kuwa zaidi ya huyu Mungu, si ndio? Cha kufanya, na akawahakikishia kwamba inawezekana mkinifata. Akawapaka ubaya hawa Mungu pamoja na Kristo, si ndio? Mwisho wa siku akakusanya kijiji chake, malaika wake, wakataka kupindua, lakini Mwenyezi Mungu na Kristo baada ya kukaa wakasema tumfanyeje huyu? Wakaamua kumchagulia sasa sehemu, bwana huyu tumshushe chini huko kwa muda wa maangalizi tuone atabadilika.
Ehe.
Akashushwa kuzimu, Lucifer akawa shetani. Cheki usaliti, usaliti ambao kaufanya ndio ukaja kutusababishia sisi hapa pia tukaja kuishi katika maisha haya ya dhambi, ambapo yeye baada ya kushushwa kule chini akaanza sasa, baada ya hivyo Mungu kaja kumuumba sijui Adamu, kamuumba Eva, kaumba dunia.
Okay.
Bado kaja pia upande wa pili kumshawishi Eva. Dhambi tunazozifanya leo, maisha yetu magumu tunayoishi leo kwa sababu ya usaliti wa Lucifer.
Sasa usio ufanye kazi ukasema Lucifer kakusababishia.
Kwa hiyo mwisho wa siku, no, mwisho wa siku huyo uliye naye akikusaliti, hebu mtengenezee chumba, yani mtengenezee ka
Fanya kazi.
No parking.
nafasi kake fulani hivi kwamba hebu kaa kule kwanza,
Tena no parking,
Parking.
ehe, nenda zako, kwa sababu
nimeipenda ya no parking.
Mbaya sana.
ukiendelea kuwa naye mwisho wa siku matokeo yake huwa ni maafa.
Atakuumiza zaidi. Okay.
Kwa nini umsamehe ambaye kakusaliti?
Twende kwenye ujumbe mfupi wa maandishi.
Msamehe, unasamehe unaachilia, ila ndo usimkaribishe tena, kwa sababu usiposamehe nalo ishi.
Haujasamea.
Wanasemaje watu kwenye ujumbe mfupi wa maandishi?
Anasema kwamba nisome kama mteule kutoka Moro. Ni ngumu kumsamehe msaliti kwa sababu lile tendo ni agano. Kwa hiyo akisha kusaliti tayari kavunja agano na wewe, kaweka agano na mtu mwingine.